Daima tukisema vita ni vibaya, lakini kuna watu ambao huwa hawataki kuelewa. Na tunaona Israeli ameua raia wa Marekani huko West Bank. Ameua raia wa Marekani ambaye yani ni kwa asili ni Mpalestina lakini ni raia wa Marekani. Alikuwa huko West Bank, sasa ameuawa katika kile kitu ambacho kinajulikana kama shambulizi la Israeli ambalo wameshambulia huko West Bank. Na usisahau kuwa West Bank ni taifa ambalo linakuwa kwenye utawala wa Israeli tangu mwaka 1967. Kwa hiyo katika kile ambacho wamejaribu kukifanya, kwa sababu mnakumbuka West Bank na kwenyewe bado raia wanajitafuta, wataka waachane, waondoke kwenye hii mikono ya nini? Mikono ya hawa watu ambao ni Wayahudi, kwa sababu Myahudi hapo hiyo Mashariki ya Kati amani hapo hakuna. Kwa hiyo katika kile ambacho sasa Israeli alichokifanya au shambulio alilolifanya, amemuua huyu ambaye ni Mpalestina Marekani, kwa sababu amekutwa na passport na hiyo ya Marekani na namna hiyo. Na wapi? West Bank. Kwa sababu ujue huo ukanda wote huo wa nini? Ukanda wa Gaza pale kuna mambo bado yanaendelea na mambo bado ni ya moto kweli kweli. Sasa taarifa iliyoko ni kuwa Marekani amekasirika. Marekani amekasirika, lakini hana cha kufanya wala hana cha kuongea kwa sababu raia wake ameuawa. Na hii sio mara ya kwanza. Mnakumbuka hata kuna mwandishi wa habari wa Al Jazeera mwanamama dada mmoja hivi, naye alikuwa ameuawa hapo hapo na ameuawa hapo hapo Mashariki ya Kati. Alafu baadaye Marekani wakaja wakamwambia Israeli inabidi aangalie sera zake zaidi hizi za uvamizi, aangalie sera zake za kijeshi, kwa sababu sera zake kuna mahali anahitaji azibadilishe. Azibadilishe kwa sababu gani? Kwa sababu huruhusiwi kuua mwandishi wa habari kwenye uwanja wa vita, au mwandishi wa habari popote pale, mwandishi wa habari haruhusiwi kuuawa, lakini wao kwa makusudi kabisa walimuua huyu dada. Kwa hiyo na hapa sasa Marekani kupitia msemaji wao anaitwa John Kirby ambaye amekuja amesema hili tunaliangalia kwa undani zaidi na kwa umakini zaidi kwa sababu ya hiki ambacho kimefanya nini, hiki ambacho kimetokea. Na tuliwaambia vita ni vibaya, vita huwa havina macho, vita haviangalii, vita havichagui ni Marekani huyu ni nani. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa raia wa Marekani kuweza kuuawa, lakini huyu pia angeweza kuwa hana, nisemeje, anaweza akawa hana uzito sana hasa hasa kwa taifa la Marekani, kwa sababu ukiangalia pia alikuwa ni Mpalestina kwa asili. Lakini tunachokiongelea pale Gaza pale, Marekani amepeleka askari ambao ni askari wake kutoka Marekani, lakini pale wamepelekwa hivi vikundi hivi, haya makundi haya, kuna Black Waters Group iko pale, lakini na yenyewe juzi juzi hapa mlisikia kuwa wameuawa, yani general wao alikuwa anaitwa John Carter ameuawa pamoja na vijana wake kama 8 hapo Gaza hapo, kwa sababu wazee wa Gaza sio mchezo, wanaupeleka moto sio wa kawaida, wanampelekea moto Myahudi sio kawaida. Na Netanyahu mwenyewe mmeona hapa ameanza kukiri mwenyewe kuwa hapa muziki huu bado, manake hapa vita vitatuhitaji miezi zaidi au miezi mingi zaidi, kwa sababu ya kile ambacho sasa ameongea nani? Ameongea Netanyahu. Lakini tumeona kwenye kauli pia ya aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Ehud Barak, yeye ameongea, amesema kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo matumaini ya kushinda kwa taifa la Israeli pale Gaza yanaendelea kupotea. Sasa sio Gaza tu, kwa sababu kumbuke wazee wa Gaza wana washirika ambao kuna wazee wa Yemen kule na kuna wazee wa Lebanon huku, hapo West Bank penyewe kuna makundi, lakini mtu anayewa backup wazee wa Yemen ni nani kama sio Iran? Ni Iran ndio anayewa backup wa watu. Kwa hiyo ndio maana nakuambia vita bado vinaendelea na bado mambo ni magumu huko kwenye ulimwengu ambao wameamua kumalizana. Hasa hasa kwa huyu Myahudi ambaye hana huruma, ambaye hataki kuelewa wala hataki kufanya nini. Sasa Marekani hii imemgusa. Hii imemgusa hii Marekani. Na mpaka unaona yani kuuawa kwa raia wa Marekani, mpaka unaona kuwa utawala wa Biden unakuja Hadharani kuja kuongea, manake hili limewagusa na wamesema tunaliangalia kwa ukaribu tuweze kuliona. Sasa wameshindwa kuelewa kuwa ni zile zile silaha ambazo walikuwa wamempa Myahudi ndio hizo hizo anazozitumia kufanya nini? Anazozitumia kupiga, ndio hizo hizo anazozitumia kuua, ndio hizo hizo anazozitumia kufanya operesheni ambazo kimsingi si tunasema ni operesheni za kishetani. We kasirika, nuna uwezavyo kununa, lakini ni operation ya kishetani. Ikishakuwa mahali ni ya kuua watu, hiyo sio operation. Hiyo uwezo ukasema eti kwa sababu hili ni taifa la Mungu, kwa sababu zamani zile tunajua kwenye Biblia walikuwa wanapewa maagizo kutoka kwa Mungu, kwa sababu manabii walikuwepo katika taifa la Israeli. Lakini swali linakuja leo, Wayahudi wanapewa maagizo na nani ili waende wakaue watu wengine? Kwa unagundua tu ni watu waliooshwa akili ndio wanaweza wakaongea vitu kama hivyo. Sasa vita, tulisema vita havina macho. Hatupendi vita, hatushabiki vita, na tungetamani vita vingeisha jana, lakini vita vinaendelea. Utafanyaje? Haya, kuendelea kwa hivi vita, unaona Mfaransa anasema mimi naungana na Ujerumani kusema hii mahakama hii ya ICJ ambako Afrika Kusini walipeleka kesi. Na kuna habari ngoja tutazifanyia uchunguzi kuwa ni Indonesia. Indonesia nafikiri na wao wanasema wamepeleka kesi kwenda kumshtaki Netanyahu huko kwenye mahakama hizi za kimataifa. Lakini tumeona hapa Ufaransa yeye amesema kuwa anaungana na Ujerumani katika kusema kuwa hizi mahakama au kesi za hizi za jinai hazimuhusu Israeli. Maana hizi kesi za jinai hazimuhusu kabisa Israeli. Sasa unashangaa zinamuhusu nani? Kwa sababu hizi mahakama zilijengwa kwa ajili ya kulaani mauaji ya kimbari, mauaji kama haya yanayoendelea pale Gaza. Ndio walisema wamejenga kwa namna hiyo, na Ufaransa alichangia pakubwa sana kujenga hizi mahakama, lakini bado anakuambia hizi mahakama hazifiti kabisa na sio kwa ajili ya Myahudi. Kwa Myahudi manake wanampa go ahead ya kuendelea kufanya nini? Kuendelea kuua watu. Wanampa go ahead ya kuendelea kupiga watu. Wanampa go ahead ya kuendelea na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa ndivyo namna ilivyo. Lakini tuliona ni taifa la Mongolia. Mongolia ni wapi ile? Nafikiri sikumbuki vizuri, lakini rais wake alisema ile peace, ile tuzo ya amani ya Nobel Prize wanatakiwa wapewe Afrika Kusini kwa kitendo cha ushujaa walichokifanya cha kwenda kumshtaki Myahudi kwenye mahakama ya nini? Mahakama hii ya ICJ, kwa sababu ni kitendo cha ujasiri ambacho Afrika Kusini wamechukua. Ndio yeye ametoa hayo maoni yake kuwa hii tuzo ya amani anatakiwa Afrika Kusini ndio apewe. Lakini nikwambie ukweli, wao wenyewe ndio waga wanapeanaga. Kumbuka Barack Obama alipoingia madarakani na mpaka anaondoka madarakani akawa amefanya operesheni kadhaa ambazo operesheni hizi zilikuwa ni operesheni za vifo hasa kwa viongozi. Tunakumbuka operesheni ya nchini Syria ni Barack Obama. Tunakumbuka operesheni ya kumuondoa Colonel Muammar Gaddafi alikuwa ni Barack Obama. Lakini Barack Obama ndio akapewa tuzo ya Nobel kwa sababu wanapeana wao. Kwa hiyo hawawezi wakakupa, haijalishi wewe, yani hiyo kubali ukatai. Kwa hiki kitendo ambacho Afrika Kusini amekifanya hawawezi wakampa tuzo kwa sababu ya upande aliokaa. Upande gani? Upande wa BRICS, kwa sababu BRICS hawa ndio mahasimu wakubwa sana wa nani? Wa haya mataifa ya magharibi. Kwa umeona wanaungana sasa hawa. Wanaungana kusema kuwa Israeli aendelee na hicho anachoendelea kukifanya. Israeli aendelee na ushetani anaoendelea nao pale Gaza. Sio Gaza tu, lakini mpaka West Bank huko. Sasa katika hivyo, kwa sababu unaona wakifa wale Waarabu hawana maana, maisha yao hayana maana kabisa. Lakini akifa raia wa Marekani ndio maisha yake yana maana mpaka White House inaongea kule Marekani. Lakini wakifa wa raia wengine hawa wa Palestina wanaokufa, maisha yao hayana maana. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho waga tunaongeaga siku zote kuwa ndugu zanguni, vita we visikie kwa jirani, na vita havinaga macho, vita vinaweza vikaua mtu yeyote yule. Sasa raia wa Marekani amekufa, Marekani wanasema tutalichunguza kwa undani zaidi, ili hali wao ndio walimpa silaha Israeli ili aendelee na operesheni zake, kwa sababu na Israeli amesema yuko pale kwa ajili ya kujilinda, as long as hapigani vita, manake hakuna amani hapo Mashariki ya Kati, au na upande wake yeye Israeli amesema atakuwa hana amani. Ndio maana mnaona vita vinaendelea na bado kule hakuna amani Mashariki ya Kati. Hapo ni mambo mengi, mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo ishu zilivyo huko. Kwa hiyo raia wa Marekani ameuawa kwenye shambulizi huko West Bank, shambulio ambalo ni Israeli ndio wamekuwa, kimsingi Israeli ndio wameua raia wa Marekani, na Marekani imesema haitakaa kimya, italichunguza kwa umakini. Asanteni sana.